Toka, toka. Wewe, usilete ujinga wako. Sio mazoea kama hayo sitaki uniletee. Nakwambia tena, na kuanzia leo hii sitaki uje hapa kwangu. Na ukirudia tena kuja hapa nitakuua. Na hiyo mimba hiyo kampe bibi yako unaishi naye.
Nongo, usinifanyie hivyo mimi lakini.
Sawa? Nisikufanyia hivyo nini?
Nongo, usinifanyie hivyo.
Toka, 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 toka. Wewe jichunge. Jichunge sana.
Nongo, usinifanyie hivyo mimi jamani.
Kampe bibi yako hiyo mimba. Sawa?
Nongo, mbona una tabia mbaya lakini?
Kampe bibi yako. Sitaki ujinga na mazoea kama hayo. Kamtafute mjinga mwenzio wa kumpa hiyo mimba. Sawa? Nikamue. Toka. Wewe jichunge sana. Tafuta mpumbavu mwenzio wa kumpa hiyo mimba.
Ehe, mjukuu wangu, umeniita nimeshakuja. Umesema una jambo unataka kuniambia. Ni jambo gani hilo?
Bibi, mimi na mimba.
Una mimba? Nimesikia masikio yangu yote haya au hebu sema tena.
Mimi na mimba.
Aliyekupa mimba ni nani?
Nonga.
Nonga ndio nani? Na hata huyo Nonga yenyewe ulivyomwambia kasemaje sasa?
Ameikataa.
Amekataa. Yaani ina maana anaharibu watoto wa watu alafu anakataa. Si ndio? Ah. Sasa tunafanyaje?
Mimi nataka kuitoa.
Uitoe mimba? Unajua madhara ya kutoa mimba wewe? Eh? Kutoa mimba unaweza ukafa au usizae tena baadaye. Sijui unanielewa? Yaani cha msingi hapo, wewe kama una mimba usimwambie mtu yoyote kuanzia sasa hivi. Kinachotakiwa wewe endelea kwenda shule. Sijui unanielewa?
Ndiyo bibi.
Nenda shule kila siku, wewe nenda shule mpaka siku ambayo kama walimu watakugundua. Basi wakikufukuza sawa, tutafanyaje? Umenisikia?
Ndiyo.
Haya. Lakini huyo kijana anayechezea watoto wa watu alafu na akawaacha, nitamuonyesha. Yaani yeye anakuchezea alafu anakuacha. Eh? Yaani ndo tabia yake nadhani. Sasa hapa kwangu mwisho nitamuonyesha. Wewe nakutuma uende kwa yule kijana anaitwa Nonga ukampe adhabu inayostahili ili aweze kutambua kwamba kuchezea watoto wa watu sio vizuri. Nenda sasa hivi.
Wewe dada vipi? Mama. Mama.
Abe mwanangu.
Naona mkono wangu haufanye kazi na nguo.
Yaani na mimi nashangaa kilichokukuta nini uko njiani.
Yeah.
Manake kaja mkaka hata kakuleta. Hapa umezimia.
Yeah.
Sijui kama umefanya nini. Mwenyewe kwanza una kumbukumbu kweli? Umefanyaje?
Anna.
Yaani kama sijui kama ndo kakupiga mwanangu. Kufanyaje? Umeletwa hapa umezimia.
Mama unamjua mtu wenyewe.
Mkaka wa jirani na anakaa jirani kule.
Nateseka mama.
Au sijali mwanangu, nitakupeleka hospitali. Tutafanya mambo mengine tu yanayowezekana. Mungu yupo.
Nateseka. Mkono wangu kwenye kazi.
Pole mwanangu, usijali, nitakupeleka hospitali. Ngoja tufanye mipango. Utakwenda hospitali utapona, utakuwa sawa tu.
Unajua bwana, mimi nimewaita hapa ili tuongee kama ndugu. Nimewaita nyinyi kwa sababu nyinyi ndo wanafunzi watukutu ndani ya hii shule ya msingi Duye.
Marahaba. Marahaba.
Unajua hawa ni kama wadogo zetu eh?
Sasa kuna muda mwingine tunaweka walimu pembeni, tunashauriana nao kama wadogo zetu. Hawa watoto wamezidi utukutu. Kwa hiyo nimeona hapa ni washauri, labda kuna faida yoyote mnayopata kwenye uni wenu upo.
Si kusema kweli teacher, yaani mpaka nafikia hatua hii hapa kwa mimi, sio kwa mimi hadi wale wenzangu wanavyoona. Si mpaka nafikia hatua hii nahisi hatuna faida yoyote tuliopata na hatujawahi kupata faida. Yaani sisi tunaona tu bora tuachane nao, tuendelee tukazane na masomo.
Nyie mnasemaje?
Ni kweli anavyosema mwenzetu mwalimu, sisi tunasupport kwa swala hilo kwa sababu uhuni tumefanya sana, lakini mpaka leo hii hakuna tulichoingiza zaidi ya kupata tu kuishi tu kwa maisha ya shida, kwa sababu kuna ukorofi ukorofi wetu mitaani humo.
Labda niwaambie kitu kimoja. Mpaka leo hii mimi mnakuja kuniona hapa, kitu ambacho kilichonibeba kikubwa ni nidhamu. Unapokuwa unasoma lazima mwanafunzi uwe na nidhamu, umsikilize mwalimu anachokufundisha, mnanielewa, na uzingatie. Leo hii mimi nimekuwa mwalimu kwa juhudi zangu na wazazi na nidhamu yangu. Nilikuwa nikienda shule namsikiliza mwalimu kile anachoniambia nakifanya, hata kama sikijui. Namuita pembeni, namuuliza mwalimu, kuna kitu hiki na hiki na hiki, nielekeze. Ananielekeza na mimi maisha yanaenda. Lakini maisha mnayoishi nayo nyinyi, mkiendelea hivyo hivyo hamtofika popote.
Sawa mwalimu, sisi tumekuelewa. Kuanzia leo sisi tunaacha uhuni.
Mnatuahidi?
Sisi tunaahidi kabisa teacher. Yaani tunaona bora tuachane tu tukazane na masomo.
Ni kweli. Na mjiulize kwa nini hakuna mwalimu ambaye hapendi maendeleo ya mwanafunzi. Ndio maana hapa nimewaita ili tushauriane kama kuna kuwa na changamoto. Sisi ni kama kaka zenu, nakuja bwana mwalimu na tatizo hili na hili, kama lipo ndani ya uwezo wangu nitawasaidia. Kesho na kesho kutwa nyinyi mtakuja kuwa watu wakubwa, mtatusaidia sisi. Hakuna mtu yoyote aliyepata maendeleo bila kupitia kwa mwalimu. Kwa hiyo mimi natumaini kuanzia leo mtabadilika na mtakuwa mnasoma, si ndio?
Ndio teacher, sina kuahidi. Yaani hapa sasa hivi naenda kukubisha kupigwa bakora mimi sibishi teacher. Yaani mimi niadhibu tu wezavyo. Yaani nataka nielewe sasa hivi.
Basi nategemea nyinyi mtakuwa mfano wa kuigwa ndani ya shule hii, si ndio?
Sawa mwalimu, tumekuelewa. Hata kwenye mitihani tutakuwa tunafanya vizuri.
Sawa basi, mnaweza mkaenda darasani. Mbarikiwe sana na samanini sana kama tutakuwa tumewakwaza, kwa sababu tunahitaji maendeleo.
Sisi teacher tunashukuru kwa vitu vyote tulivyokufanyia.
Sisi nashukuru sana
Amen. Tumewasamehe. Najua ni watoto.
Asante.
Sawa mwalimu, kwenye mitihani mtaniona mimi wa kwanza mwalimu.
Itapendeza.
Sawa.
Unajua bwana Tom, wanafunzi kuna muda tunaishi nao kama
Mama, mimi nimekuja kwanza sasa hizi. Ulinipigia simu ukaniambia kwamba Siwa ni mjamzito, lakini yale yalikuwa kwenye simu. Cha msingi ambacho nikataka kuhakikisha, nikataka tu nijue kwamba nije moja kwa moja tuongee, unijulishe kwamba je, kweli Siwa ni mjamzito?
Siwa ni mjamzito kweli.
Sasa ni mjamzito, aliyempa ujauzito Siwa ni nani?
Kwa kweli mimi hata
Mama, ukisema hufahamu unakosea, kwa sababu mama, nilikupa mjukuu wangu mimi, mjukuu wako nilelee kama mwanangu mimi. Sasa leo unaponiambia mimi kwamba Siwa hujui aliyempa mimba, ni vitu vya ajabu. Ina maana wewe na Siwa inawezekana mnakaa mnapanga mambo yenu. Sasa mimi cha kusema ni hivi, mimi saizi ngoja kwanza nikaoge, nibadilishe nguo, nije mwisho wa siku nitajua anafanya nini. Ila kwa hapa, kwa jibu ulionipa binafsi mimi halijaniingia akilini. Mimi naomba niondoke. Nadhani nitakuja tena vizuri. Ngoja niende nyumba kubwa kwanza. Siku nyingi mwanangu.
Salama baba, shikamoo.
Marahaba. Za shule?
Salama.
Unaenda shule lakini?
Naenda.
Kabisa. Sasa kuna taarifa nilizipata. Hizo taarifa sikuwa na uhakika nazo kutoka kwa bibi yako. Lakini nikasema siwezi nikathibitisha pasipo kuja. Tunaelewana vizuri? Na sasa tunaelewa vizuri. Yaani vizuri anaelewa vizuri. Niliambiwa na bibi yako kwamba wewe Ni mjamzito. Sasa nikasema sasa siwezi nikasema kwamba moja kwa moja nichukue yale maneno. Nikasema ngoja nifike, niache kazi zangu za kubeba toroli, nije nijue kwamba je, kweli una mimba. Sasa naomba nithibitishie. Je, ni mjamzito si mjamzito? Majibu nataka haya. Ni mjamzito au si mjamzito? So nielezee. Mimi nimemaliza nadhani. Nadhani unanifahamu vizuri. Naomba nieleze vizuri nisije nikukata masikio. Naomba nijuze. Wanakuuliza bana, unanichelewesha mimi nataka ningie zangu mjini. Una mimba, huna mimba? Ni mjamzito si mja? Nadhani nimetumia vyote vinaeleweka. I say, wewe ni mjamzito.
Mjamzito.
Ni mjamzito. Mwenye ujauzito huo ni nani? Kidume?
Na mimba ni ya Nong'a.
Ya Nong'a. Nong'a yupi?
Ndio.
Nong'a wako wengi bwana. Nong'a yupi? Haja wana haraka bana, nisije nikukata masikio mimi. Wewe unatafuta ajabu ajabu. Mimi nasukuma mikokoteni kule na kuhangaikia ona kuja kule. Nong'a yupi? Naomba niambie Nong'a wapo wengi. Niambie Nong'a yupi?
Nong'a.
Eh?